Hivi sasa tunapatikana katika mji wa Sake katika kata ya Kimoka ambako hali ni ya wasiwasi na wananchi wakiwa wamekimbia mji wa Sake kufuatia mapigano inayoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 kwenye milima unayoiona hapa nyuma yangu, ikiwa sio mbali na mji wa Sake. Baadhi yao walikimbia maeneo ya Masisi wakakimbilia hapa Sake na hivi sasa wanakimbilia katika mji wa Goma na wengine eneo la Mugunga kuhofia maisha, wakibeba watoto, mbuzi pamoja na godoro namna wanavyosema.
Tunakimbia juu ya mapambano ya M23 balianza katrere mpaka sai, bombe ni za mingi sana mumungini ya Sake.
Karuba njo tumekuwa na ikala ba M23 wamekuya, tumeshuka mwingine yote njo tumefika hapa Sake, wametuambia tusimame twende tukuya se hali ya Sake wanatapiga masasi sai sai.
Kimbia vita ya M23 kutoka mahali muvilima, wamekamata mji ya, wamefika karibu na mji ya Sake, ndio tumekimbia.
Hata tumetembelea uwanja wa mapigano ambako tumekutana na wakazi wakielezea kwa nini hawaogope mlio wa risasi wale wachache ambao wamebaki hapa.
Siwezi kimbia juu mimi naenda kuta hapa njo udongo wangu kwenye iko. Mimi sitakimbia juu hapa njo kwetu. Nikakimbia ndakimbilia Rwanda ama na mimi naacha kwetu. Mimi ni kukufa ndakufia hapa. Tunaomba gouvernement mabunduki na tuima sie ba jeune tujipiganie mwingine yetu. Tunashangala kama ni vya kama president hawezi shushia ba jeune ya Sake mabunduki tugomboe mwingine yetu, hatuye kama ni politike gani.
Sisi tutakimbia, tukimbilie Rwanda.
Hatutaacha mwingine.
Sisi tutaacha mwingine, sisi tuko patriot, tutabakia kama watatua batuue. Mais inomba muone kama na sisi tutaishi aimu mwingine.
Silaha nzito nzito kutoka jeshi la serikali zikiwa zinatumiwa ikiwemo helikopta za kijeshi, ndege za kijeshi, vifaru pamoja na silaha nyingine. Wakazi katika eneo hili wakiomba amani iweze kupatikana ili waweze kurudi kwenye vijiji vyao.
Maisha ni ya mubaya, tunataka amani, watuletee amani turudie tena kwetu. Ona watoto wadogo wadogo tuko nabo, tunakosa kama twende wapi, hatuna nafasi ya kukimbilia.
Waasi wa M23 kila mara wamekuwa wakiomba mazungumzo na serikali ya Kinshasa, swala ambalo serikali ya Kinshasa imekuwa ikitupilia mbali. Bado mapigano yakiendelea na jeshi la serikali kuendelea kukabiliana na waasi hao. Baadhi yao wakiwa ni wanawake, wanasema kwamba tangu usiku kuna baadhi ya bomu zilizoshambulia makazi yao. Ni kama mama mmoja ambaye tunakutana naye katika barabara ya Sake Goma, anasema kwamba watoto wake wawili wamepata majeraha wakati wa usiku, wakati bomu lilianguka kwenye nyumba yake pamoja na migomba yake kuteketea.
Na nyumba ililungula yote.
Ililungula namna gani?
Wapiga mabombe. Zilitokea kule kuvilima. Ndio ziko natumiza seba mbondo. Zile M23 wanatupa na bakoto wanatupa mesa sasa wale ndio wanatuumiza sasa M23 ndio wanatuumiza.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Sake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.